Na hivyo basi tukahamasisha watu wetu kwa ajili ya kuwahurumia watu upande wa benki ya damu. Tunao vijana wengi wanapata matatizo kwenye ajali, vijana wa bodaboda, ajali zinatokea, na tumegundua kwamba damu ni chache. Basi tukahamasishana hapa kwamba tuwe katika matendo ya huruma, tuchangie damu, na watu wakaitika kuchangia damu. Leo wamejitokeza watu kama 73 na tumelenga watu 100, bado wanaendelea kuja. Tunatarajia mchana idadi itaongezeka zaidi. Tunawaambia jamii kwa sababu watu wengi wanakuwa na wasiwasi kwamba damu inaibiwa, wakati mwingine damu inauzwa, lakini kumbe ni jamii iamke kuona ya kwamba kuna umuhimu wa damu, na damu inahitajika kwa sababu damu ni uhai, na mtu aweze kutoa damu kuokoa mtu fulani. Hii itaongeza nguvu pia kitaifa. Watu wanapokufa kwa kukosa damu, taifa linakosa nguvu kazi. Lakini pia kupitia jambo hili la damu tumehamasisha watu pia katika sensa. Sensa ni zoezi ambalo liko mbele yetu hapa, na kwa kuwa sensa ya makazi na sensa ya watu kwa ujumla wake inaonyesha watu wako kiasi gani, hata tunapokuwa tunazungumza habari ya damu tunajua kwamba je, tuna idadi ya watu kiasi gani? Je, katika idadi hii benki hii ya damu kuna uwiano kiasi gani na idadi hii ya watu? Kwa hiyo jamii itahimizwa kuweza kuchangia damu.
Nimeanza kuchangia damu mwaka 1984 katika hospitali ya mkoa wa Tanga inayoitwa Bombo. Mpaka leo nimechangia mara ya 36. Mwaka huu tu nimechangia mara mbili, tarehe 11 mwezi wa 5 na leo tarehe 19 mwezi wa 8. Hii ni mara yangu ya 36. Nilianza kuchangia nikiwa katika shule ya sekondari na tulikuwa watu wa bweni. Kwa hiyo Tanga kulikuwa na matatizo ya watu kupungukiwa na damu mara kwa mara. Walikuwa wanakuja kuomba msaada kwetu. Nilipokwenda kujitolea kwa mara ya kwanza na nikaona jinsi kulivyo na uhitaji mkubwa, nikaazimu ndani ya moyo wangu ya kwamba nitaendelea kufanya hivyo mpaka umri wangu utakapokuwa hauruhusu tena.
Mahitaji ya damu yanatofautiana na msimu. Kuna msimu ambazo damu zinatumika sana, lakini pia kuna msimu ambako damu inakuwa inatumika kwa wastani. Kwa hiyo damu ni tiba na hakuna mbadala wa tiba ya damu. Damu zinahitajika kila leo hospitalini, na ndio maana kila siku tunahamasisha jamii kuendelea kujitokeza kuchangia damu. Unaweza mwezi huu ukachangia damu sana, lakini kumbuka kwamba zile damu zinakaa siku 35 zina expire. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuna balance kila mwezi, lazima tuchangie kila siku, lazima timu itoke kwenda kukusanya damu.
Mimi tangu nimeanza kutoa damu leo ni siku ya pili, namaanisha mara ya pili sasa. Na nazidi kuhamasika ili niendelee kuwasaidia watu ambao tayari wana changamoto ya upungufu wa damu, watu wanapata madhara tofauti tofauti, ajali tofauti tofauti, kwao wana uhitaji mkubwa wa damu salama. Kwao na mimi kwa sababu ni sehemu ya jamii kama kijana nahamasika sana kuwa sehemu ya wachangiaji wa damu.
Nimewiwa kutoa damu kwa sababu tunaangalia mama zetu wakienda mahospitalini wanavyopata tabu wakiwa wanajifungua, kuna wengine wanapoteza damu nyingi. Kwa hiyo nimewahi kutoa damu ili kwenda kusaidia watu wengine. Hii ni mara ya pili natoa damu. Anawashauri wawiwe na wao kutoa damu, asasa kama wadada, kwa sababu ni hatua watakayoenda kuipitia, ya watoe damu.